Sasa bana, leo wacha tulifahamu kundi hatari zaidi la jeshi, kundi binafsi la jeshi lililo hatari zaidi duniani na Noble Standard ya Marekani. Nadhani wengi tunalijua hili kundi hatari duniani linalozidi kushika chati na umaarufu duniani, wanaitwa Wagner Group in Private Military Company, yani Wagner Group PMC, yani kampuni ya jeshi binafsi. Hawa jamaa bana ni noma sana. Mimi na imani umeshawahi kuwasikia. Leo wacha tukufungulie kurasa, tuwatizame mwanzo hadi mwisho, tuwajue hawa Wagner Group ni watu gani. Makala hii imepewa nguvu na Achimwene Safari ambayo inafanya safari zake kila siku kutokea Mbeya kuelekea Dar es Salaam. Sasa bana, wacha tusonge mbele tuwatizame hawa Wagner Group, na imani utafurahi siku ya leo kufahamu historia ya hawa jamaa ambao ni watata sana duniani. Watu wa Mbeya wanasema ejo tata pale ambapo wanashangaa kitu cha kutisha. Wanyakyusa nao bana, emu wasituchoshe sisi bana. Sasa hili kundi la kijeshi ni kundi la Warusi lenye makao makuu katika mji wa St. Petersburg pale nchini Urusi. PMC Wagner Group ilianzishwa na Dmitry Utkin ambaye ni luteni kanali wa GRU, ambaye ndiyo muasisi wa hili kundi. Kundi hili uundwaji wake na ufanyaji kazi wake lina uhusiano mkubwa sana na GRU, ambapo hii GRU kwa lugha ya Kiingereza maana yake ni Chief Intelligence Office, yani ni Soviet Military Intelligence Organization, ambapo hii GRU ni shirika la kijasusi linaloshughulika na ujasusi nje ya Urusi, ambapo hii GRU hichi ni kifupi, tafsiri yake ni kwamba shirika la kijasusi linaloshughulika na ujasusi wa nje ndani ya Urusi. Na sare ama nguo ambazo wanazitumia hawa Wagner Group zilianza kuvaliwa rasmi mwaka 2014. Na kwa sasa askari wa Wagner ndio wanaomlinda rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Pia ndio wanaolinda migodi ya Mali, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Burkina Faso pamoja na Mozambiki. Pia ndio wanawafundisha askari wa Belarus ili wawe na unyama zaidi. Wapo pia katika nchi ya Madagascar, Venezuela pamoja na Libya, ambapo waliingia mwaka 2017 na mwaka 2021 hao wakaenda kuingia Mali, yani katika nchi ya Mali. Kimsingi shirika hili linaripoti shughuli zote katika shirika la kijasusi na linaloshughulika na ujasusi wa nje ya Urusi, yani GRU. Kwa sasa mmiliki wa kundi hili ni rafiki wa karibu sana na Putin ambaye anaitwa Yevgeny Prigozhin. Hili kundi lina wanajeshi 50,000 mpaka sasa na lilisajiliwa huko Argentina. Hii ni kwa sababu Urusi, sheria ya nchi hiyo hairuhusu mtu binafsi kumiliki kundi la jeshi hapa duniani. Hili ndilo kundi pekee la jeshi binafsi linaloogopeka zaidi duniani. Hili kundi limekuwa ni kundi lenye unyama sana kwa sababu katika kila mission ambazo wanaenda kuzifanya ama kila operation ambazo wanaenda kuziendesha, kundi hili linaibuka kuwa washindi. Nitaelezea operesheni zake huko siku za mbeleni, ila kwa sasa tutalitizama hili kundi kinagaubaga. Pia tutafanya utafiti ili kuweza kufahamu Wagner Group ni watu gani. Katika mapambano popote lilipo kundi hili, ni heri ukutane na simba huko porini au nyati, lakini sio kukutana na hawa wazee Wagner Group. Ni kundi hatari sana, yani hata usiombe ukutane na wanajeshi wawili katika kundi hili, bro, itakula kwako. Ni wanajeshi ambao wamepewa mafunzo zaidi ya wanajeshi wa kawaida, maana kwanza wanalipwa pesa nyingi sana tofauti na wanajeshi wa kawaida. Kundi hili lilianzishwa rasmi mwaka 2014 na kazi yao ya kwanza iliyojulikana duniani ni kwenda kukomboa mji wa Crimea na kurudisha mikononi mwa Urusi. Kwa mara ya kwanza dunia ilishuhudia Crimea ikiingiliwa na wanajeshi makomando yenye nguo za jeshi zisizo na nembo ya nchi yoyote ile. Ilibidi wanajeshi wa Ukraine hapo Crimea washushe bunduki chini bila kupigana kwa jinsi jamaa walivyoingia kibabe haswa. Rasmi jiji la Crimea likarudi mikononi mwa mmiliki halali wa huo mji ambaye ni Mrusi. Kazi nyingine iliyowapatia heshima ni pale Syria, iliitwa Operation Aleppo, ambapo napo walipata ushindi wa kuwatandika wanajeshi wa Marekani mpaka kuwafukuzia mipakani. Kitendo cha kumbatua Marekani na pale Syria kilifanya Marekani rasmi watangaze kwamba hawa Wagner Group ni magaidi.
Hivyo wanamsaka mmiliki wa hili kundi ambaye ni rafiki yake na Putin. Lakini cha ajabu ni kwamba Marekani pia wana makundi kama haya. Baada ya Wagner Group kumtikisa Marekani pale Syria, kundi hili lilipata heshima sana tena kiasi cha kimataifa. Mataifa ya Afrika Magharibi wakaona sasa mkombozi kapatikana. Kwa muda mrefu nchi zenye utajiri mkubwa wa nishati na madini huko Afrika ya Magharibi zimekuwa na machafuko ya vikundi vya magaidi wanaoongezeka kila kukicha, huku jeshi la NATO likidai kupambana na magaidi hao. Miaka na miaka inaenda, lakini hakuna ambacho kinafanyika, na badala yake magaidi ndio wanazidi kuongezeka. Hivyo rasmi viongozi wa Afrika ya Magharibi wakawaita the Wagner Group. Wagner Group waliingia Ivory Coast, wakaingia Mali, wakaingia Sudani, tena sio Sudani, ni Sudani ya Kusini, wakaingia Central Republican na maeneo mengine ya Magharibi. Walipoingia tu waliweza kuleta amani kwa muda mfupi sana, kitendo kilichowafanya wananchi wa Afrika Magharibi wawaone ni mashujaa wao, na bendera za Urusi zikaanza kupepea kila kona ya Afrika ya Magharibi. Baada ya NATO kuona jinsi hawa Wagner Group wanavyopendwa huko Afrika Magharibi na jinsi walivyofanya Urusi kubalike huko Afrika, moja kwa moja ya NATO wakaanza kutuma vyombo vya habari kuwasema hawa Wagner Group kwamba wanaiba dhahabu Afrika. Huku wakiwa wamesahau kwamba wao NATO ndio wezi wa dhahabu za Afrika kwa miaka mingi toka zama za ukoloni, miaka 1400 huko walipoingia Congo DRC na mwaka 1800 walipovamia bara zima la Afrika. Lakini pia ikumbukwe huko katika nchi ya Marekani kuna wanajeshi wa kampuni binafsi ya Marekani iliyokuwa inaitwa Blackwater, na sasa kundi hilo linafahamika kama Constellis. Hili kundi linafanya kazi kama ambayo wanaifanya hawa Wagner Group, na pia linakodiwa na serikali ya Marekani kama ambavyo serikali ya Urusi inavyowakodi hawa wanyama Wagner Group. Lakini Marekani anakuambia ni makosa nchi ya Urusi na nchi zingine za Afrika kuwakodi Wagner Group, ila ni halali wao kuwakodi Blackwater wa Marekani. Tatizo kubwa ni kwamba Marekani akiona linafanyika lolote ambalo linahatarisha maslahi yake, atalipinga kwa nguvu zote, hataharamisha hata kama yeye analifanya pia. Hii ni double standard ya aina yake inayofanywa na hao Marekani. Hili kundi la Marekani la Blackwater liliundwa mwaka 1996, zamani zaidi kuliko kundi la Urusi la Wagner Group lililoundwa mwaka 2014. Kila mlichoona kinatokea Afghanistan na Iraq, msifikiri ni Marekani na jeshi la NATO tu ndo liliendesha vita zile. Marekani waliwakodi hawa Blackwater wakawasaidia kwenye vile vita kama ambavyo Urusi imewakodi Wagner Group. Lakini Marekani anakuambia Urusi wanafanya makosa kuwakodi wamba Wagner Group waende huko Ukraine, ila wao walikuwa sahihi kuwakodi Blackwater katika vita ya Iraq na Afghanistan. Hao Blackwater wa Marekani kule Iraq walituhumiwa kuua raia wasiokuwa na hatia na baadhi ya wanajeshi wake walifungwa, ila wakaja kuachiwa huru na sasa wapo uraiani wanapeta. Baada ya vita ya Iraq na Afghanistan kuisha, Marekani waliendelea kuwalipa Blackwater ili waendelee kuwapa ulinzi maofisa wa Marekani waliokuwa wanafanya kazi huko Iraq pamoja na Afghanistan. Mfano wa watu waliowalinda ni mabalozi pamoja na mainjinia. Lakini sasa hii Afrika Magharibi imeamua kuwalipa Wagner Group wawape ulinzi viongozi wao. Marekani anasema wanafanya makosa na Wagner wanaiba dhahabu, ila kundi lao la Blackwater kule Iraq hakuna aliyelituhumu kwamba linaiba mafuta. Yote ya yote, kumbuka dunia ipo kwenye vita baridi, katikati ya vita isiyoonekana, yani Cold War in soft war. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni BONGOSTARMEDIA. Tembelea YouTube channel yetu inaitwa BONGOSTARMEDIA.